Baraka, mkisha mmeshawasili hapa Babati kuelekea kwenye mchezo wenu wa Fountain Gate hapo kesho, kwa maana tarehe 21 mchezo wa ligi kuu. Lakini hii leo watani zenu kwa maana ya Simba anashuka dimbani katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar akiwa anacheza kumkabili Stellenbosch kutoka South Africa. Mchezo unaenda kusubiriwa kwa hamu, pengine nyie watani zenu unaona ni mchezo wa aina gani na pengine nafasi yao iko katika hali gani kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa?
Kwanza sisi tunamshukuru Mungu, tumetoka Dar es Salaam salama, tumefika mpaka hapa Manyara Babati kwa ajili ya mechi yetu ya Fountain Gate ambayo ni mechi tunaitaka, tunahitaji matokeo kwenye mechi hiyo. Lakini pia leo ni siku ambayo mtani wangu Simba anacheza mechi ya kimataifa hatua ya nusu fainali akiwa anacheza na timu kutoka South Africa Stellenbosch. Ni mechi ambayo wanasimba wengi wanaamini ni mechi ambayo imeisha kwa upande wao. Ni mechi ambayo wanaamini kwamba wameshafuzu. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba hii mechi ni moja ya mechi ngumu kwao kuliko mechi zote ambazo wamewahi kucheza katika mashindano haya CAF msimu huu. Ni mechi ambayo wanaenda kutumia akili nyingi, maarifa nyingi, nguvu nyingi, ustadi mwingi sana ili uweze kupata matokeo. Mkikikosa walau kimoja kati ya hivyo, basi mechi hii leo inawapalia. Hii ni mechi ngumu sana kwa Simba Sports Club. Wale jamaa wana quality nzuri, wale jamaa wako vizuri sana kwenye kudefense, kutoruhusu goli. Wako vizuri sana. Na tukumbuke, tuone kwamba Simba Sports Club haijawa bado na forward line yenye uchu sana ya kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo tunashuhudia ni timu ambayo inaenda kustruggle kutengeneza nafasi za kumfunga Stellenbosch, kwa sababu Stellenbosch watu wenye vikosi vizuri, wenye timu nzuri wanapata shida kuifungua milango ya Stellenbosch. Lakini Simba ambaye ndo kwanza anajenga kikosi anaenda kukutana na Stellenbosch. Sioni kama itakuwa ni kazi rahisi kufungua milango yao na kupata matokeo. Lakini all in all tunaenda kushuhudia mechi ambayo itakuwa ni ngumu, ni mechi ambayo kiukweli mtani inabidi ajipange sana.
Wanasema mechi yao wameenda kuwakabidhi watu wa Zanzibar, kwa maana ya kwamba jana alikaa Ahmed Ally alisema kwamba mzigo mwachie Mnyamwezi, lakini wao mzigo wanamwachia Mzanzibari.
Ni kawaida yao, imekuwa kawaida wao mechi zao badala ya kudili na dakika za uwanjani dakika 90, wanaamini sana katika maandalizi ya nje ya uwanja. Iko kitu mimi kila siku nimekuwa nikisemea kama Baraka Yanga, ni kitu ambacho ndugu zetu inabidi wabadilike. Mpira unaamuliwa dakika 90, unaamuliwa vipi? Na wachezaji wenye quality, unaamuliwa na wachezaji ambao wana uwezo, sawa? Inaamiliwa na technical staff kubwa, unaaminiwa sawa na maandalizi mazuri ya dakika 90 za mchezo. Lakini wao wamekuwa wametia nguvu nyingi sana kwenye dakika, kwenye nje ya uwanja. Iko kitu mimi sioni kama kinaweza kuwasaidia. Kiukweli nawaambia na waahidi wa Tanzania, Simba anakwenda kuona mchezo mgumu sana zaidi anavyofikiria. Na uhakika mechi hiyo haiwezi kuwa na magoli zaidi ya mawili.
Mmeshiriki kwenye michuano hii ya shirikisho na mna experience kwa maana ya kwamba ile pressure ya michuano hii tena hasa katika hatua hizi za nusu fainali, kwa maana nyie mlifika mpaka fainali. Pressure iko vipi na pengine kwao na kama nyie ambavyo ilikuwa kwenu, na huenda inaathiri chochote kuelekea kwenye mchezo huu?
Kuelekea kwenye mchezo huu pressure lazima iwepo kwa sababu ni hatua kubwa. Sijui umeelewa, hatua nusu finali ni hatua kubwa. Kwa hiyo lazima kuwepo na pressure. Sisi nakumbuka hata sisi tulipitia kipindi hicho, lakini sisi pressure tuliichukua kama changamoto, wanasema positive challenge, ikatusaidia kutufikisha finali. Mwisho wa siku tukafika finali, tukacheza mechi nzuri, tukatolewa kwa hujuma. Kwa hiyo hata wao inabidi kama wanataka kufika finali, inabidi waweze kuihandle pressure hii na waweze kufocus na mechi hii ya leo, wasidharau. Ila mechi wakiichukulia poa, mtani anaangukia pua leo. Na waapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, mtani akiichukulia mechi poa anaangukia pua.
Tumesikia kwa maana zile taarifa ambazo zinatoka kule, mvua ni kubwa. Yaani mvua ni kubwa kuanzia asubuhi, pengine tunaweza tukaona mchezo usiokuwa na burudani kwa kutokana na mvua, lakini kwa kiwanja kile pengine huenda kisilete huo mtafaruku ambao ulikuwepo hapa. Pengine hii moja ni kitu ambacho huenda kikawa favor Simba.
Kwanza kaa ukijua Simba anapendelea kucheza kwenye mvua. Sawa, ukiangalia mechi zote muhimu Simba huwa anatengeneza mazingira au atmosphere ya kuwepo na mvua. Anaamini katika mvua, waganga wake, watu wake wa nje ya uwanja wanaamini kwenye mvua katika mechi ya Simba. Kwa hiyo kuwepo kwa mvua kwenye mechi kama ya leo sioni ajabu, lakini pia niwaambie mvua sio inayoleta matokeo uwanjani. Sawa, kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, hiyo mvua inaweza ikawanyeshea kiwanja kikawashinda. Kiwanja kinaweza kukawashinda na mvua yenu ndugu zangu. Kwa hiyo naomba watani zangu, mechi ya leo msiichukulie poa. Hiyo mvua mnayoinyeshea, angalia isije ikawanyeshea mkajikuta mnarudi Dar es Salaam kwa kuogelea, mkapaona karibu Dar es Salaam.
Kwenye moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanazungumza ni kuhusiana na ubora wa timu zote mbili, Stellenbosch pamoja na Simba, kwenye kuanza kuweka ile comparison. Unaweza kuiona Simba ni bora zaidi ya Stellenbosch kwenye mchezo huu?
Kiukweli hiyo ni swala ambalo halifichiki. Tunaongea kwenye takwimu za ranki ya FIFA ya CAF, tunaona kwamba Simba ipo juu kuliko Stellenbosch. Kwa hiyo kiuhalisia Simba ana jina kubwa kuliko Stellenbosch. Lakini mpira hatuangalii ile inaita permanent, tunaangalia temporary au current form. Si umeelewa? Fomu yako ya sasa ipoje? Unaweza ukawa kwenye ranki nzuri ya CAF, lakini kulingana na matokeo ya nyuma, kulingana na muendelezo wa matokeo au vitu ulivyovifanya nyuma, lakini sasa hivi current form yako ikoje? Simba inapata matokeo kwa sababu watu wanalibeba Simba ya nyuma. Si umeelewa? Wanakuja wakihisi kwamba Simba ni ile ile, lakini Simba sasa hivi inajitafuta, tia tia mwana, wanasema unga unga mwana ndio Simba ya sasa hivi. Kwa hiyo kama Stellenbosch atakuja na akikijua iko kwamba Simba hii ni unga unga mwana, basi anaenda kupata matokeo. Lakini kiuhalisia Simba wapo juu kuzidi Stellenbosch. Lakini kwa current form, Stellenbosch ana current form nzuri sana. Ana takwimu nzuri sana, hasa anapocheza na timu ngumu au timu kubwa, ni mgumu sana kuruhusu magoli. Sio umeelewa? Ni afu anafanya counter attack. Na pia tukumbuke zile ni ngozi nyeusi, Simba anapata shida sana na watu weusi. Sawa, amezoea kucheza cheza na Waarabu, ila watu weusi anapata nao shida sana. Kwa hiyo tutegemee ni mchezo mgumu kwa mtani. Mimi binafsi nasema Simba hajawahi kuwa na mchezo mgumu kama mchezo anaenda kuwa nao leo. Wasipoangalia wanaangukia pua South Africa kule, wanaenda kushangaa tu Johannesburg ilivyo, wanarudi Tanzania hapa.
Pengine ndio kitu ambacho unaweza kusema wakae vizuri na yani maana wajiandae kwa kile ambacho wanaokabiliana nacho. Kwa kumalizia, shamra shamra kuelekea kwenye mchezo wenu wa kesho iko vipi na hamasa kwenu mpaka mmefika hapa Babati, mmepokelewa vipi na kuelekea kwenye mchezo wenu hamasa iko vipi kwa ujumla?
Kiukubwa kwanza tuwapongeze watu wa Babati, wamekuwa watu wakarimu, wamekuwa watu wenye upendo. Mapokezi ni makubwa kwa kweli. Yaani kila Young Africans inapotia mguu mapokezi yetu yanakuwa yanastaajabisha. Mpaka sisi wenyewe tunajiuliza, sisi ni CCM au sisi ni Young Africans? Kwa hiyo tunashindwa kuelewa ukubwa wetu. Sijui umeelewa? Kwa nini tunapendwa kiasi hichi? Kwa hiyo niseme kwamba mapokezi ni mazuri na mechi na maandalizi yetu ni mazuri kama unavyoona, shamra shamra zinaendelea, mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa mazuri. Hiyo ni Young Africans, tunafungua tawi jipya leo hapa Babati mjini, tunalifungua, wamekata kadi zaidi ya 300. Unaona jinsi gani sisi tunavyokuwa tunafanya vitu kwa vitendo. Wanachama ndio wanaokuza Yanga, wanachama ndio wanaonufaisha klabu, na ndio kitu tunachopambania wana Yanga. Sisi hatudanganyi danganyi, uwekezaji wa mchongo mchongo, mambo ya uongo uongo. Sisi tunapambana na unaona kweli timu inapambana.
Kushukuru sana baba.
Asante sana.